Nguvu ya ajabu katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Labda nikusomee maandiko ya mwisho. Ukisoma kwenye ile Ufunuo, alafu nitarudi pale kwenye Petro nikiwa namalizia. Ufunuo sura ile ya 5, ya sura ya kwanza na ule mstari wa 5, anasema namna hii. Anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Damu ya Yesu haiwezi kuwa effective kwenye maisha yako isipokuwa umemwamini Yesu kwa moyo wako. Huwezi ukaisafisha hii nguo isipokuwa umeapply sabuni, ukaisugua hii nguo ndio itatakata. Huwezi ukaoga bila kuweka sabuni kwenye mwili ukasema umetaka. Lazima sabuni uiapply kwenye mwili wako, ukamwaga na maji ndio utatakata. Damu ya Yesu, hata uimbe mara 10, hata uimbe mara 200, kama hujamwamini Yesu Kristo haiwezi kufanya kazi. Ni damu inayofanya kazi kwa wale waliomwamini Kristo kwa dhati ya mioyo yao, wale wanaomtazamia Kristo mara ya pili pasipo dhambi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukakaa na sabuni hapo, lakini wewe ni mchafu siku zote. Ukiingia kuoga sabuni unaacha hapo. Mchafu siku zote. Ndio tulivyo makanisani. Tunaimba damu, tunaimba damu, lakini hatuamini hiyo damu. Hiyo damu haitutakasi. Tunaimba mara millions, tunakuja tunaimba tunaondoka, lakini haina chochote. Shida, moyo umeshikwa na mtu mwingine. Ndio maana utatoka kwenye ibada utaenda kwenye kona zako, utatoka kwenye ibada utaenda kwenye mambo yako, kwa sababu fahamu zako zimetekwa, moyo wako umeshikwa. Na ndicho shetani anachotaka, ujifariji tu, ujifariji tu. Ndio maana hata wengine unafikiri wakati mwingine wanatoa pesa nyingi. Kutoa pesa nyingi sio mbaya kanisani, lakini kuna watu wenye mentality wanafikiri wanaweza wakamuonga Mungu kwa sababu ametoa pesa nyingi atakubaliwa na Mungu. Pesa haina uhusiano, wala kumtumikia Mungu hakuna uhusiano kama moyo wako haujajikabidhi kwa Bwana. Ndio maana Mungu akamwambia Kornelio. Kornelio alikuwa mcha Mungu, anatoa pesa na sadaka kwa watu, kwa maskini, kwa kazi ya Mungu. Mungu akamuona akasema hapana. Akamtuma mtu aende kwake, akamwambia, mwambie Kornelio, sadaka zake na utumishi wake zimefika huku kwangu mbinguni, lakini kuna kitu analaki huyu bwana, kuna kitu hakijui, nendeni mkamuonyeshe. Lazima mumuongoze sala ya toba ili akae vizuri, kwa sababu inaonekana nia yake ni njema. Huyu bwana ameshindwa tu kujua mambo ya msingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na watu tunashindwa wachungaji kuwaambia watu ukweli kwenye makanisa. Watu wanajitoa vya kutosha, watu wanampenda Mungu, lakini wameshindwa kuongozwa kwenye njia inayoelekea. Wengine wakifikiri kwamba vitu vyao na kazi zao ndio zitawafanya Mungu awapokee. Hapana, hiyo ina kazi yake, ina mahali pake. Tutakwenda kuvishwa taji kwa sababu ya mambo ya utumishi huo, lakini taji haina connection na uzima wa milele. Taji ni reward, ni malipo Mungu anakupa baada ya kwamba umefanya kazi, lakini sio uzima wa milele. Uzima wa milele unakuja kwa kumwamini Yesu Kristo, na taji inakuja kwa jinsi ulivyojitoa kanisani. Miongoni mwa watu kadhaa St. John's, wewe ulitoa muda wako, ulitoa mali yako, ukahakikisha mambo yamekaa vizuri, utapewa taji kwa ajili ya hiyo, lakini sio uzima wa milele. Uzima wa milele lazima uhakikishe mahusiano yako binafsi na Mungu yamenyoka hivi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana niliwaambia watu wengine mahali fulani, nikamwambia, nilishasema hata Bill Graham, mhubiri mkubwa, alisema mwenyewe kwamba alikuwa kwenye ndoto akawa ameona watu kule mbinguni wanavishwa taji, waliomtumikia Mungu kwa uaminifu wanavishwa taji, wakabakia yeye na kikongwe mmoja. Alafu kuna taji mbili, moja imefifia, nyingine inang'aa sana. Akawa anasema ile inayong'aa ni ya kwangu, maana nimewaleta mamilioni na mamilioni kwa Yesu wakati nahubiri Injili. Akashangaa. Anafika pale, Mungu anachukua ile taji yenye kung'aa, anamvisha yule bibi. Anamwambia Mungu, inakuwaje? Mimi nimefanya uinjilisti, nimehubiri huku na huku na huku. Akamwambia Bill Graham, Wakati wewe ulikuwa unasimama kwenye majukwaa kila mtu anakuona, huyu bibi alikuwa haonekani na mtu, amejificha chumbani kwake anakuombea. Amefanya kazi kubwa kuliko wewe, kwa hiyo amestahili kuliko wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine watu tunakimbilia kazi za kuonekana ili tupate umaarufu, ili watu watuone, watu watujue, wakati kwenye shamba la Mungu kuna kazi ambazo hazitupi umaarufu, lakini Mungu anaziona. Bwana asifiwe. Mungu anazijua. Hata mchungaji asipo recognize, huna haja ya kusikia vibaya kwa sababu unafanya kwa ajili ya Bwana. Hata askofu asipotambua, huna haja kwa sababu umefanya kwa moyo wako. Mungu ameiona, unajua. Na ukimaliza unasema Bwana asante, mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimefanya kwa utukufu wako Bwana. Kama wanadamu hawajaona shauri yao, lakini mimi nimefanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana asifiwe. Inaingizwa kwenye akaunti yako mbinguni. Ndio maana tukijua mambo haya, hakuna atakayeweza kumlazimisha mtu kwenye kufanya kazi, unajua, ya Mungu. Tutakuwa tunagombania, unajua, hii kupamba madhabahu ni zamu yangu, ni zamu yangu. Tutakuwa tunang'ang'aniana kwa sababu tunaelewa. Lakini kwa sababu hatuelewi, unajua, tunasikia kama mzigo. Nasema kusafisha kanisa sipalishweka nalipwa bwana, kwani mimi nalipwa? Kwani mimi nalipwa? Bwana asifiwe sana. Nimalizie na andiko ninalolipenda sana ambalo nimeshalisema la Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 21. Anasema namna hii: nanyi mfahamu, manake nanyi muelewe, nanyi mpate kujua kwamba mlikombolewa, mlilipiwa fidia. Fidia ililipwa kwa ajili yenu, si kwa vitu viharibikavyo. Haikutolewa fidia ya vitu viharibikavyo ili mtolewe kwenye maisha ya uchafu. Anasema si kwa fedha au dhahabu mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani. Sio damu ya kawaida, damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Napenda nani ya mwisho. Hata imani yenu na tumaini liwe kwa Mungu. Manake Mungu aliithamini ile kazi ya msalaba, na Kristo alipokufa akamfufua, ili imani yetu na tumaini letu liwe kwa Mungu, na sio katika vitu, na sio katika watu, na sio katika mambo. Leo hii ndugu zangu, kuna mitume kila kona na manabii kwenye nchi. Sisemi ni vibaya kuona mitume na manabii, lakini kila kona tuna mitume na manabii ambao wao wanajulikana zaidi kuliko Yesu Kristo. Wao wana utukufu mwingi zaidi kuliko Yesu Kristo, na imani za watu zimewekwa kwa watu hao na si kwa Mungu. Lakini Biblia inasema Mungu aliithamini kazi ya msalaba, akamfufua Kristo Yesu Bwana wetu, ili imani yetu na tumaini letu liwe kwa Mungu na sio kwa nabii, liwe kwa Mungu na sio kwa mtume, liwe kwa Mungu na si kwa mchungaji. Sasa sisemi kwamba kuwa mtume ni vibaya, sisemi kwamba kuwa nabii ni vibaya, sisemi kuwa mchungaji ni vibaya, lakini lazima tofauti ionekane kati ya watumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe aliye hai. Mtu anasema njooni kuombeni nitakuponya. Uniponye we ni nani wewe? We ni nani? We ni nani uniponye mimi? Mtu anaweka tangazo kabisa, anataja jina lake fulani fulani, kiboko cha majini anakuja kwenye mji wako. Wewe unaweza kuwa kiboko cha majini wewe? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uzuri wa msalaba. Nitamalizia Mungu akitupa nafasi ya Ijumaa tuone ile nguvu pale ambayo ndio kiboko cha majini pale msalaba, lakini sio mwanadamu wa yoyote. Sio mwanadamu wa yoyote. Sio mwanadamu wa yoyote. Hata ungekuwa vipi.
Lazima tofauti ionekane kati ya watumishi na Mungu aliyetuita kwenye utumishi. Sisi tunahitaji tu heshima tu ya kawaida tu ya kibinadamu, lakini sio watu wa kufanya kama Mungu. Biblia inasema wewe hauna ambacho hujapokea kutoka kwa Bwana. Hauna cha kwako mwenyewe. Vyote tumepokea kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema mmepewa bure, toeni bure. Lakini leo hii tutawapanga watu foleni. Wenye sadaka ya 100,000 moja, kaeni hapa. Wenye sadaka ya 10,000 10,000, kaeni hapa. Na unatoa baraka tofauti tofauti. Mimi nakwambia, ndio maana ule mwimbaji aliimba akasema, kama Mungu angelitupa sisi tutoe riziki tungenyimana. Maana Mungu hagawi baraka kwa njia ya namna hiyo, kwamba mwenye pesa nyingi ndio abarikiwa. Hatoi namna hiyo. Mungu anaangalia attitude, anaangalia moyo kule ndani. Inawezekana hata hiyo 100,000 umetoa mabaki tu, umetoa mabaki tu. Lakini ndio wataambiwa wenye 100,000 moja kaeni hapa, nyinyi mnapata special prayer. Special prayer. Hatuendi namna hiyo, hatuendi hivyo. Unajuaje yule mwenye 5,000 huenda ndio ile ilikuwa hela yake ya mwisho kuliko huyo aliyotoa 100,000 ambaye ametoa mabaki tu, nyingi zimebaki. Biblia inasema sisi tunaangalia kwa jinsi ya nje, lakini Mungu anaangalia kwa jinsi ya ndani. Mimi ikiitwa call namna hiyo, hata kama nilikuwa siwezi kutoka wala siwezi kutoa mahali kama hapo. Siwezi. Kwa sababu ni usanii mtupu. Sivyo Mungu anavyofanya namna hiyo. Nilikwenda mahali pengine kusali, nilisikitika sana. Mchungaji ameshika haya. Sisi wachungaji, Mungu aturehemu. Tunahitaji rehema kweli za Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu atuhurumie sana sana sana, nikiwemo na mimi hapa. Anihurumie kabisa. Mchungaji kashika kapu namna ya sadaka, anatoa kila anayekuja, anatoa, anamshika mkono namna hii. Ndio unapita. Anakuja anaangalia kwa umeweka nini kule. Umeweka chenye uzito kiasi gani? Akaja mama mmoja, kwa macho yangu, sijahadithiwa, nimeona kwa macho yangu na masikio yangu naona hivi. Yule mama alitoa kama sio 100 ilikuwa 200. Yule mchungaji alichukua akamwambia, chukua hela yako, toka. Hivi, akamwambia chukua, toka. Kwa mbele ya kanisa, mbele ya waumini namna hii. Wewe ni nani unayekataa sadaka ya mtu? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Cha msingi ilikuwa kuwafundisha watu neema ya Mungu ikolee maishani mwao. Unajuaje kama alichotoa ndio kilikuwa ndio cha mwisho, ndicho alichokuwa nacho? Wewe ni nani? Unataka kujifanya wewe ni Mungu mtu? Ni laana kubwa sana. Laana kubwa sana. Na hata mtu Mungu mwenyewe ndio akatae, kwa sababu sehemu nyingine Mungu anasema haya mavi ya sadaka zenu. Kwa nini mavi? Kwa sababu amewabariki watu sana, lakini wanatoa ovyo ovyo bila kuwajibika, wanatoa kidogo na Mungu anaona. Lakini mimi ni nani? Mimi kazi yangu kuambia watu neno, ili neema ya Mungu ipate fursa kwenye maisha yao, waelewe kwamba wanapaswa kumtolea Mungu in proportion, kwa kadiri ya kiwango cha baraka Mungu alichowabarikia. Sasa Mungu yeye anaruhusa kuita sadaka zetu mavi ya sadaka zenu, yeye anaruhusa. Lakini mimi ni nani nichukue sadaka mno kumwambia chukue? Mahali pengine hii sasa nilihadithiwa, hii sasa sikuona, hili nilihadithiwa na watumishi wenzangu. Sema una mtumishi mwingine akaja sadaka zimetolewa akachukua kwenye kapu na zirusha rusha namna hii. Hizi ndio sadaka mlizomtolea Bwana hizi, akazimwaga namna hii. Mwa. Nasema Mungu aturehemu sisi wachungaji na watumishi wake. Kabisa kabisa. Tusimame wote.